Nao baadhi ya wakazi wa eneo la Macalder, kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, wanaoishi katika eneo la ekari 61,165 lililotangazwa hivi majuzi na serikali kama ardhi ya msitu wamewasilisha kesi mahakamani. Katika ombi hilo lililowasilishwa katika mahakama ya Migori, wakazi hao wamewasilisha maombi manane kotini. Wenyeji hao wanatafuta maagizo ya mahakama ya kutangaza kwamba wakazi wa Macalder, wadi ya Kanyarwanda, wana haki ya kumiliki ardhi hiyo. Walalamishi hao pia wanataka mahakama kulazimisha serikali kuwapa wale wanaoishi katika eneo hilo hati miliki katika siku 7. Pia wanataka mahakama itoe amri ya kufukuzwa na kubomolewa kwa nyumba za wakazi, maduka na mali nyingine yoyote kinyume cha sheria, miongoni mwa maombi mengine.
Done that because what they are saying that we are is us now to actually compensate them because we have been saying on the government land, which is not the case. That is why we want to know where we belong. Yeah, that is why we decided to come as a community, both Nyatike and Kalang, all the areas that have been affected, so that the government itself can tell us where to go to. Because this is our land.
We, the residents of Macalder, therefore vehemently object to the unfortunate move by the government of Kenya and consider it an attempt to disenfranchise us by unfairly taking away our known home, because we don't know any other home. It is only Macalder that we know as our home. We demand, as residents of Macalder, that one, the above described area be degazetted forthwith. Number two, the referenced gazette notice, which is attached to this presser, be declared null and void.